Kama umenunua PC unataka kujua storage yake ni SSD au ni HDD, hivi ndivyo unavyotakiwa kufanya katika simu yako kuweza kucheki. Lakini zingatia, unavyonunua PC, chukua PC yenye SSD kwa sababu SSD inakuwa ina response time ya haraka, yani iko fast. Unachotakiwa kufanya katika PC yako, let's do this. Make sure umeshare video, umesave na kufollow account kwa tech tech kama hizi. Kwenye PC yako unaenda kwenye keyboard, bonyeza Window R, una type this command kama ilivyo dfrgu, press enter, gui, press enter. Press enter itafunguka hapo, itakuonyesha kama ni SSD, tunaona imeandikwa solid state drive, kama ni HDD tunaona imeandikwa HDD. Tip to add, bonyeza kwenye keyboard yako Window X alafu bonyeza T, itafunguka task manager. Nenda hapo kwenye performance, ikifunguka nenda sehemu ya disk hapa. Hapa itakupa taarifa. Unaona hii percentage hapa kwenye SSD yako hapa inakuonyesha kama je, hiyo SSD yako active time yake ni kiasi gani, ambapo inaonyesha kama SSD yako iko vizuri kwenye kukopi vitu na kufungua vitu. Ukiona hapa ni 90 mpaka 100, ina maana SSD yako hiyo ubadilishe. Ukija hapa kuna taarifa, ukiona active time ndio ambayo nimetoka kuelezea hii hapa, lakini ukiangalia average response time hapa inakuwa inakuonyesha SSD yako ina respond kwa kiasi gani. Yani mfano ukiwa unaiwasha inavyoboot au unavyofungua application inatumia muda gani kurespond. Hapa muda ukiona umezidi 10 inamaanisha SSD yako ina changamoto. Na hapa write speed inaonyesha jinsi speed inayotumia SSD yako kukopi vitu kutoka kwenye SSD yako kwenda kwenye vitu vingine, yani speed inayokuwa inachukua. Inamaanisha kama speed ikiwa ndogo hapa inamaanisha itatumia muda mrefu. Na kwenye read speed, kama speed hapa itakuwa ni kubwa, inamaanisha PC yako itakuwa inafunguka vitu, inafungua vitu haraka na kuwaka haraka. Hii capacity inaonyesha size, hii type pia inaonyesha SSD ni aina gani, na hapa juu inaonyesha kampuni. Mfano SK Hynix ni kampuni iliyotengeneza SSD, ambapo best SSD ya kwanza brand ukiona ni Samsung hiyo ni best, SK Hynix ni best na Micron ni best, hizo tatu. Alafu hapa inaonyesha storage 256 ambapo inaweza ikaonyesha ni NVMe au SATA. Kama haijaandika NVMe ina maana hiyo ni SATA, ambapo ndo ya pili kwa ubora kutoka katika NVMe. Simple like that.